Ni matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu tena, hii ni Dunia Duara leo ikiwa ni Novemba 15 mwaka 2022, tukikuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Mimi naitwa Onesmo Milanzi, lakini hapo baadaye utakuwa naye Glory Mbwilo atakaye kupitisha katika habari za michezo na burudani kwa siku hii ya leo. Karibu uwe nasi mwanzo mpaka tamati. Na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa ambapo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Tanzania imekamata kilo 34 za dawa za kulevya aina ya heroini, pipi 50 zilizotengenezwa kwa kutumia bangi pamoja na watuhumiwa 9 waliokutwa na dawa hizo. Tuungane na Akley Mkumbata kwa undani wa taarifa hiyo.
Mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vilifanya operesheni mbalimbali nchini na kufanyikiwa kamata kilo 34.89 za dawa za kulevya aina ya heroini pamoja na kukamata biskuti 50 zilizotengenezwa kwa kutumia dawa za kulevya aina ya bangi. Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Gerald Kusaya amesema kuwa operesheni hiyo ni kwa kipindi cha mwezi Oktoba na mwanzoni wa mwezi Novemba mwaka huu 2022.
Hiyo jumla ya watuhumiwa 11 walikamatwa na watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa ili siku ya siku waweze kufikishwa mahakamani. Ndugu wanahabari, wafuatao ni watuhumiwa tisa. Watuhumiwa tisa ambao wamekamatwa, na hawa wanakamatwa kuhusiana na kukutwa na heroin kama nilivyosema hapo, kwa maana kwamba wamekutwa na jumla ya kilo 34.89. Majina ya watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Kambi Zuberi Seif. Huyu Kambi Zuberi Seif, wa wengine pia hupendelea kumuita Kambiaso, wengine pia hupendelea kumuita Alhaji Kambi. Na wanapomuita Alhaji Kambi si kwa maana kwamba wanatania, walimaanisha kwa maana kwamba yeye ni Alhaji, kwa maana kwamba alienda hija na nyote mnafahamu katika hilo. Kambi ana umri wa miaka 40, makazi yake ni Oysterbay jijini Dar es Salaam. Shughuli zake zaidi yeye ni mfanyabiashara, lakini pamoja na biashara zingine anazofanya yeye ndiye mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Tuangoma Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambacho kituo hiki kinajihusisha na kukuza vipaji vya vijana katika suala la michezo. Lakini pia huyu Kambi Zuberi Seif anamiliki kampuni inaitwa Safia Group of Companies ambayo inamiliki magari ya abiria maarufu kama daladala yanayofanya safari zake jijini Dar es Salaam pia na mkoa wa Pwani. Ndugu wanahabari, mtuhumiwa wa pili ambaye anashikiliwa kufuatana na kukutwa na heroin anaitwa Mwarami Saidi Mohamed Sultan. Huyu umri wake ni miaka 40, ni mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mwarami kazi anayofanya yeye ni kocha wa timu maarufu jijini Dar es Salaam na Tanzania iitwayo Simba Sports Club. Na huyu kocha yeye nafasi yake kubwa ni kocha wa makipa. Ndiye anayekocha ndo kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club. Lakini pia kama mnakumbuka, mtuhumiwa huyu Mwarami aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba, kwa wale mnaojua historia ya mpira. Kwa siku za nyuma huko aliwahi kuchezea timu hii ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa yeye ni kocha. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Said Abeid Matwiko. Huyu Matwiko umri wake ni miaka 40, anakaa Magore A Kivule jijini Dar es Salaam. Kazi yake kuu yeye ni fundi seremala. Mtuhumiwa wa nne anaitwa Maulidi Mohamed.
Akley Mkumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tukiweka kando taarifa hiyo, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amesisitiza matumizi ya TEHAMA katika kutoa haki kwa wananchi ili kupunguza gharama pamoja na mlundikano wa masuluhisho mahakamani. Kwa undani wa taarifa hiyo, tuungane naye Abdalla Hamza.
Jaji Mkuu ameyasema hayo wakati akizindua majengo ya mahakama ya wilaya ya Mwanga na Same mkoani Kilimanjaro yaliyofanyika mjini Mwanga.
Mfumo wa video conference, usikilizaji wa kesi kwa njia ya video, unaweza kuwapunguzia gharama wale ambao wako katika wilaya katika mahakama za mwanzo ambazo ziko mbali sana na maeneo ya wilayani. Na katika wilaya hizi mbili bado kuna mahakama ambazo ziko mbali. Kwa mwananchi wa kawaida kilomita 20, kilomita 30, kilomita 40, kilomita 50 kwa kutumia pikipiki ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba matumizi ya TEHAMA yatumike katika kuwasaidia wananchi kupata haki kwa urahisi zaidi.
Aidha, Jaji Mkuu amewataka wananchi wapige simu makao makuu pale wanapoona hawapati haki au kuomba rushwa kwenye mahakama za Tanzania.
Tumeweka utaratibu kwamba kama unaona huduma imelegalega katika jengo zuri kama hili, kuna namba za simu za kupiga moja kwa moja makao makuu. Usilalamike pale katika mahakama iliyo karibu na wewe. Piga hiyo namba 0752 500 400. Ukipiga hiyo namba masaa 24 utasikilizwa.
Aidha, Jaji Mkuu amesema kwa sasa wanajenga makao makuu ya mahakama ambayo yanajengwa jijini Dodoma ambapo yatagharimu bilioni 129 ambazo ni fedha za ndani.
Na moja ya majengo ambayo tunajidai sana kwamba inatokana na kodi yenu wananchi ni jengo la makao makuu ya mahakama ya Tanzania ambayo inakamilika hivi karibuni huko Dodoma. Ni fedha za ndani bilioni 129 kutoka kwenye fedha zenu zilizokusanywa na serikali na serikali kuendelea kuzitenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru mahakama ya Tanzania nayo iwe na makao yake makuu, na hayo makao yake makuu yawe jijini Dodoma.
Aidha, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro Shally Raymond amemuomba Jaji Mkuu kuzipa mahakama za wilaya vibali vya kupokea mashauri ya ardhi kutokana na mashauri hayo kuwa chini ya Baraza la Ardhi, lakini Jaji Mkuu amesema hayo yatafanyika endapo wabunge watabadilisha sheria.
Ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Shally na kwa namna ulivyoweza kutusifu kwa matumizi mazuri ya budget, na kwa kweli katika eneo la matumizi ya rasilimali, hiyo ni nguzo muhimu sana ambayo imetusaidia sana. Ni nguzo ambayo tunasema kwamba tutakuwa na utawala bora, utawala wa sheria na matumizi bora ya rasilimali. Kwa kamati ya kudumu ya Bunge Dr. Mhagama kuhusu masuala ya migogoro ya ardhi, ili ni eneo ni zaidi na la kisera, na wabunge mkibadilisha tu sheria kidogo tu, mkifanya kabadiliko pengine kaneno kamoja tu, tutachukua majukumu hayo. Lakini bado ili changamoto iko kwenu, na ni kweli kabisa kwamba maeneo ambayo yana changamoto nyingi sana ni maeneo ya ardhi, maeneo ya ardhi. Na kwenye nchi nyingi haya ni maeneo ambayo mfumo wa kidijitali umesaidia sana kupunguza migogoro.
Abdalla Hamza, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Azzan Zungu amefungua mkutano wa pili wa mtandao wa wabunge wenye mahitaji maalumu wa Umoja wa Bunge la Jumuiya ya Madola unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Akifungua mkutano wa siku tatu wa chama cha Jumuiya ya Madola wenye lengo la uwepo wa umoja wa bunge kwa wenye mahitaji maalum, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Azzan Zungu amesema kuwa Tanzania ipo mstari wa mbele katika kuwaheshimu na kuwapa fursa walemavu sambamba na uwepo wa mikopo kwa watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo wamekuja wabunge kutoka nchi mbalimbali za Afrika, takriban nchi 7, watafanya mkutano hapa na kutoka na maazimio ya namna gani watawajumuisha walemavu katika mikakati ya maendeleo ya mataifa yetu ya Afrika na hasa kwenye branch hii ya Bunge la Madola ya kwa upande wetu sisi wa Afrika. Mkutano huu takriban kutoka hapa kwa muda siku 3, wajumbe wamekuja jana, watafanya leo, kesho na wataondoka kesho kutwa.
Kwa upande wa sheria Tanzania tumeanza kabla Uganda. Sheria za kutambua walemavu, kuheshimu walemavu na kuwapa fursa walemavu zilifanywa kabla Uganda. Na utaona katika mikopo hii ya vijana na kina mama, walemavu wanayo sehemu yao ya 2% ya mapato ya bilioni 10% ya mapato bilioni 800 ya makusanyo ya halmashauri. 10% imegawanywa katika 4% kwa vijana, 4% kwa vijana wa kike, makundi ya kina mama na 2% kwa walemavu.
Kwa upande wake, Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na wenye ulemavu, amesema kuwa lengo la chama hicho ni kuwa na sauti ya pamoja katika sheria na mpango mbalimbali wanachama katika jumuiya hiyo.
Lengo la mkutano huu ni umoja wa wabunge wenye mahitaji maalum ambao unajumuisha wanachama kutoka nchi mbalimbali, na walianzisha umoja huo kwa lengo la kuwa na sauti ya pamoja, kwa sababu tunajua changamoto za watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba masuala ya watu wenye ulemavu yanajumuishwa katika sheria na katika mipango ya nchi mbalimbali ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwenye ulemavu anaachwa nyuma kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa ajira, kwenye upande wa ujasiriamali, na kuhakikisha kwamba sheria zetu, taratibu zetu na miundombinu yetu inaweka mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu. Lakini
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekusanya shilingi trilioni 6 kati ya shilingi trilioni 6.1 kuanzia Julai hadi Septemba mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 14.6 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Tuungane naye Sharifa Suleiman kwa undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na wanachama wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Uledi Musa, amesema makusanyo hayo yametokana na elimu kwa walipa kodi iliyochangiwa na mchango wa vyombo vya habari na wanahabari kote nchini.
Sababu ya mafanikio ya ukusanyaji wa mapato ya serikali ni elimu kwa walipa kodi waipatayo na wanaendelea kuipata kupitia nyinyi wahariri wa vyombo vya habari na wanahabari wenu.
Mwenyekiti huyo wa bodi ya TRA amesema kwa sasa wanakusanya kodi kutoka kwa wafanyabiashara bila kutumia mabavu, kwani kikosi kazi kilichokuwepo huko nyuma kilichokuwa kikikusanya kodi kimeondolewa, hivyo wanazungumza na mlipa kodi bila kutumia nguvu.
Mheshimiwa Rais alituelekeza kwamba tujenge utamaduni wa kukusanya mapato ya serikali bila kutumia mabavu. Na ndiyo maana tumewaelekeza maafisa wetu wa TRA waachane kabisa kabisa na matumizi ya nguvu.
Akizungumza na wahariri hao wa vyombo vya habari, Charles Bajungu aliyemwakilisha kamishna wa kodi za ndani amesema wamebaini kuwepo kwa ukwepaji wa kodi ya nyumba kutokana na ukosefu wa takwimu sahihi za nyumba hizo. Sharifa Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam mtazamaji, na sasa tunaelekea huko mkoani Morogoro ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Henry Charles, mkazi wa Kihonda mkoani Morogoro, amefariki baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake na watu wasiofahamika. Kutoka mkoani Morogoro, taarifa yake Happiness Mremi inasomwa hapa studio.
Kwa mujibu wa majirani, wanasema tukio hilo limetokea majira ya saa 8 usiku wa kuamkia Novemba 13 katika mtaa wa Msimamo, kata ya Kihonda, ambapo watu watatu walifunika sura zao walivamia nyumba ya marehemu na kumshambulia na kuwaamuru watoe simu na suruali aliyokuwa ameivaa marehemu siku hiyo, ambapo walifanikiwa kuondoka na vitu hivyo.
Tukiwa tumelala, tulisikia sauti ya kulalamika akiwa mtu anakimbia barabarani. Kwa ile sauti tulivyoisikia tukahisi kama vile labda ni mlevi ana. Tukiwa tumelala, tulisikia sauti ya kulalamika akiwa Mtu anakimbia barabarani. Kwa ile sauti tulivyoisikia tukahisi kama vile labda ni mlevi anapita anapiga fujo, kwa watu kutoka kwa haraka. Baada ya kuchungulia dirishani tukawa tumemuona ni jirani yetu Baba Witi ambaye ni marehemu. Baada ya kumuona na sisi ndo tukawa tumetoka. Kutoka tukawa tumekutana naye pale akiwa damu zinachuruzika hapa kutoka kwenye shingo hapa zinachuruzika hivi, akiwa anapiga fujo, jamani nakufa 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 nakufa. Baada ya muda kadondoka.
Majirani wa marehemu wakaeleza jinsi walivyoshuhudia tukio hilo, huku mwenyekiti wa mtaa wa Msimamo akaeleza jinsi alivyopata taarifa ya tukio hilo.
Ya simu balozi wangu wa mtaa ambaye yupo karibu na eneo hili la tukio lilipotokea. Kikubwa akanambia kuna mwananchi mwenzetu amevamiwa na vijana ambao hawafahamiki, wako watatu, wamejifunika nyuso zao, wamemvamia yule marehemu. Alikuwa yuko na mke wake ndani na mtoto wao wa kike ambaye leo anafanya mtihani wa kidato cha 4 na mtoto wao mwingine mdogo. Walipofungua mlango wa nyuma wakaingia ndani, wakamulika tochi kubwa. Alivyoshtuka yule mbaba, ikabidi aanze kupambana nao. Katika kupambana nao, bahati mbaya wamemzidi nguvu na kumchoma visu shingoni na mgongoni, visu vilivyopungua vitano. Lakini alivyoshindana nao baadaye akakuruka akatoka nje, akaanza kupiga kelele akihitaji msaada wa majirani, ndugu na jamaa. Wakati huo damu inavuja nyingi sana. Wakati huo tukio linaendelea, mke wake walimwekea kisu shingoni wakimtaka asiongee chochote wala kupiga kelele, pamoja na mwanaye chumbani. Badala hapo walimwambia mwanaye atoe simu, huku akimwambia kwamba tunaomba tupe simu yako, haujui kilichotuleta sisi hapa. Lakini pia mke wako alimwambia baba alivaa suruali gani, tunaomba suruali alivaa usiku wa jana, siku ya jana. Basi.
Sharifa Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, mtazamaji kutoka mkoani Morogoro, na sasa turejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo kamati ya ardhi, maliasili na utalii imetembelea miradi inayoendeshwa na shirika la nyumba inayofanyiwa kazi na Wizara ya Maliasili na Wizara ya Ardhi. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu ya ardhi, maliasili na utalii, Ali Makoa, ambapo amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu shirika la nyumba kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi ambayo ilikwama kwa muda mrefu.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuruhusu sasa shirika la nyumba liweze kupata hizo fedha kwa ajili ya kuendeleza hii miradi ambayo ilikwama muda mrefu. Kwa kweli kamati imetembelea na imeona mawazo na fikra ya Mheshimiwa Rais kwamba ni jambo jema sana kuruhusu shirika la nyumba kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza hii miradi.
Aidha, Ali Makoa amesema matarajio ya kamati hiyo ni kuona mradi unafika mwisho ili kuleta tija, vile vile kuhimiza shirika la nyumba liweze kufanya kazi kwa haraka na kwa viwango vya hali ya juu.
Matarajio ya kamati ya ardhi, maliasili na utalii kuona kwamba miradi sasa hii imeanza na itaenda mpaka mwisho. Manake kama itaenda mpaka mwisho ndio italeta tija, kama haitaisha tija itakuwa hakuna. Kwa hiyo sisi wito wetu kama kamati tunaitaka sasa wizara isimamie, lakini tunataka shirika la nyumba sasa, kwa sababu limeshapewa uwezo, basi lifanye haraka sana kwa viwango vinavyohitajika kuhakikisha miradi hii yote inakamilika.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Alan Kijazi, amesema miradi ya nyumba ya makazi unaojulikana kwa jina la Samia House Scheme ni mradi wa makazi nafuu kwa ajili ya Watanzania wa kipato cha kati, na amebainisha kuwa mradi huo utakamilika baada ya mwaka mmoja.
Huu ni mradi wa makazi nafuu kwa ajili ya Watanzania. Kama ambavyo mnafahamu, Watanzania wana vipato tofauti tofauti. Kuna ambao wana kipato cha chini, kuna wenye kipato cha kati na kuna wenye kipato cha juu. Kwa hiyo niseme kwamba mradi huu ambao unaendelea katika eneo hili ni mradi kwa ajili ya Watanzania wa kipato cha kati, na mradi huu unatekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Aidha, mwenyekiti wa bodi Shirika la Nyumba la Taifa Sophia Kongela amesema kutakuwa na unit 400 kwa ajili ya gharama nafuu, ikiwa vyumba vitatu ni milioni 192 kwa watakaochelewa kununua, Vyumba viwili milioni 147 na milioni 43 kwa studio ya chumba kimoja.
Na kama mnavyojua kutakuwa na units kama 400 kwa ajili ya gharama nafuu. Kama mtaona nyumba ya vyumba vitatu ni milioni 192 hapo kama umechelewa kununua, lakini ukiwahi kidogo bei inapungua. Ya vyumba viwili ni milioni 147, inaenda hivyo mpaka ya studio ile ya chumba kimoja inayokuwa milioni 43 hivi. Kwa hiyo ni mradi wa gharama nafuu, kwa maana ya kweli ni nafuu ukikompea miradi yetu yote na miradi mingi nafikiri ya gharama nafuu hapa Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla.
Hata hivyo, baadhi ya wajumbe wa kamati za bunge nao wamezungumzia miradi hiyo. Rehema Twaha, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya shirika la nyumba kutoka hapa jijini Dar es Salaam inatupa saa wa kuangazia habari kutoka mataifa mbalimbali, ambapo hii leo tunaanzia huko nchini Kongo, ambapo mapambano makali yameendelea usiku wa kuamkia leo kati ya vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaoendesha hujuma upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Kwa undani na mkusanyiko wa habari za kimataifa, tuungane naye Abdi Kidunda.
Mapambano makali yanaendelea kati ya vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaoendesha hujuma hiyo upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Mapigano haya yametokea wakati mpatanishi wa mzozo wa Kongo, rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, akiwa ziarani Kinshasa kuongoza mazungumzo ya amani yaliyofunguliwa kwa miito ya kutaka makundi ya waasi kuweka silaha chini. Mkutano wa kundi la mataifa tajiri na yale yanayoinuka kiuchumi la G20 umefunguliwa katika kisiwa cha mapumziko cha Bali nchini Indonesia kutaka mgawanyiko kuhusu vita vya Ukraine na kupanda kwa gharama za maisha duniani. Mkutano huo wa siku mbili uliohudhuriwa na viongozi wa madola makubwa duniani ikiwemo Marekani na China ni wa kwanza kufanyika tangu Urusi ilipotuma vikosi vyake nchini Ukraine mnamo mwezi Februari. Rais Joe Biden wa Marekani anatazamiwa kuutumia mkutano huo kuimarisha mshikamano wa kimataifa, kuilaani Urusi kwa vita vinavyoendelea nchini Ukraine, pamoja na kuzungumzia masuala mengine ikiwemo mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini. Kwa upande wake, kiongozi wa China Xi Jinping aliyezungumza kabla ya mkutano huo ameyahimiza mataifa ya kundi la G20 kuimarisha umoja na mshikamano katika kuzishughulikia changamoto zinazoikabili ulimwengu. Mawaziri na wawakilishi wa karibu mataifa 200 duniani waliohudhuria mkutano wa kilele wa mazingira COP 27 nchini Misri wameanza majadiliano ya kusaka mkataba utakaoainisha njia za kusonga mbele katika mapambano dhidi ya athari za kuongezeka kwa joto duniani. Mwongozo wa majadiliano uliotoa na serikali ya Misri ambaye ni mwenyeji wa mkutano huo wa kimataifa unaofanyika kwenye mji wa mapumziko wa Misri, Sharm el Sheikh. Sehemu ya majadiliano itajumuisha moja ya ajenda tata ambayo ni utaratibu wa kuzipata fidia ya kifedha kwa nchi maskini zinazoshuhudia athari kubwa za mabadiliko ya tabia. Abdi Jafari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali kwa siku hii ya leo na Abdi Kidunda unatufikisha tamati mwa habari za kitaifa na kimataifa. Tunapata mapumziko mafupi na baada ya hapo Glory Mbwiro atakuwa hapa akikupitisha katika habari za kimichezo na burudani kwa siku hii ya leo. Endelea kusalia hapo ulipo.
Naam, shukrani sana Onesmo Milanzi kwa habari hizo za kitaifa na kimataifa. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, ambapo unaungana nami mwanamichezo wako Glory Mbwilo. Mchezaji wa zamani wa Liverpool na timu ya taifa ya Uingereza Jamie Carragher anaamini kwamba Cristiano Ronaldo amefanya mahojiano makusudi ili afukuzwe Manchester United. Ali Abdalla ana mkusanyiko wa habari za michezo.
Mchezaji wa zamani wa Liverpool na timu ya taifa ya Uingereza Jamie Carragher anaamini kwamba Cristiano Ronaldo amefanya mahojiano makusudi ili afukuzwe Manchester United. Carragher amesema kwamba inajulikana Ronaldo alihitaji kuondoka klabuni hapo majira ya kiangazi, ila imeshindikana, pengine kutokana na mshahara wake kuwa mkubwa au Manchester United kuhitaji dau kubwa zaidi ili kumuuza. Kwa hiyo mahojiano aliyofanya mwishoni mwa wiki iliyopita ilikuwa ni kwa makusudi ili aweze kufukuzwa au kuachwa huru na klabu hiyo. Carragher ameongezea kusema Ronaldo amemvunjia heshima kocha wake Erik ten Hag na Manchester United kiujumla. Cristiano Ronaldo katika mahojiano yake na mwandishi Piers Morgan yaliyofanyika Jumapili iliyopita, machache kati ya mengi aliyoyasema ni pamoja na anaona hakuna kilichobadilika Manchester United tangu aondoke Sir Alex Ferguson. Pia anahisi kusalitiwa akiwa Manchester United na hana heshima kwa kocha wake Erik ten Hag.
Nyota wa Real Madrid na nahodha wa timu ya taifa ya Ubelgiji Eden Hazard amesema hana mpango wa kuondoka Real Madrid. Hazard amesema anahitaji kusalia Real Madrid ili kumuonesha kocha wake Carlo Ancelotti kuwa anastahili kucheza mechi nyingi katika kikosi cha kwanza. Pia nyota huyo zamani wa Chelsea ameweka wazi kuwa inawezekana mashindano ya kombe la dunia mwaka huu nchini Qatar yakawa ya mwisho kwake. Hazard amekuwa hana mwendelezo mzuri tangu ajiunge na Real Madrid kutokana na majeraha ya mara kwa mara. Hazard mwenye umri wa miaka 31 akiwa na Real Madrid msimu huu amecheza jumla ya mechi 6 katika mashindano yote na amefunga goli moja tu. Kwingineko katika mchezo wa tennis, Novak Djokovic amesema yupo katika mazungumzo na serikali ya Australia ili aweze kuruhusiwa kucheza mashindano ya Australia Open ya mwaka 2023. Djokovic amesema bado haijawa rasmi kama atacheza katika mashindano hayo, lakini wanafanya mazungumzo kwa ukaribu na serikali ya Australia ili kupata vibali vya kushiriki mashindano hayo. Ikumbukwe kwamba nyota huyo raia wa Serbia alifungiwa visa kwa miaka 3 na serikali ya Australia baada ya kukataa kupata chanjo ya Uviko 19, na sasa Djokovic anashika nafasi ya 8 kwa ubora duniani. Na kwingineko katika mchezo wa masumbwi, mbabe wa uzito wa kati Israel Adesanya amejitetea kuwa sababu ya kupoteza mchezo wa 281 wa UFC dhidi ya mpinzani wake Alex Pereira ilikuwa ni maumivu ya mguu. Adesanya amekataa kuwa alizidiwa nguvu na mpinzani wake, bali maumivu makali ya mguu ndiyo yaliyomfanya ashindwe kuendelea na mchezo huo. Katika mchezo huo uliofanyika katika dimba la Madison Square Garden, Israel Adesanya alipoteza kwa technical knockout katika raundi ya 5 licha ya kuonekana kuutawala mchezo huo. Mimi ni Ali Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Ali Abdalla kwa habari hizo za michezo na burudani. Na sasa tumefikia tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Glory Mbwilo kwenye habari za michezo, lakini kwenye upande wa habari za kitaifa na kimataifa ulikuwa naye Onesmo Milanzi. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa heri.